Ya kwanza nilikuwa na maono au mwelekeo wa kongamano. Siku ya pili nikakupa malengo ya kichwa cha somo, ujumbe ambao Mungu ametupa kwenye hili kongamano. Na ujumbe wenyewe ni ijue nguvu ya damu ya Yesu na ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kupokea uamsho na urejesho. Ijue nguvu ya damu ya Yesu na ujazo wa Roho Mtakatifu ili uweze kupokea uamsho na urejesho.
Siku ya kwanza
Nilikwambia kongamano hili ni kongamano la kifalme, ni kongamano la neno la Mungu na maombi, lakini lenye dhana kubwa hii, uamsho na urejesho. Ni kongamano la kifalme. Kwa hiyo ndani ya kongamano hili utasikia kuna kuomba, lakini kutakuwa na matamko ya kifalme. Unanielewa ninachosema? Na jana nilikuwa nikikuonyesha malengo ya hili somo, na kwa haraka haraka nilikwambia lengo la kwanza ni nguvu ya damu ya Yesu ijulikane kwako. Lengo la pili ni kujitambua kwa kujua kilichofanyika msalabani, katika mabano kukurudisha msalabani. Lakini lengo la tatu ni kujenga na kuboresha mahusiano binafsi kati yako na Mungu aliye hai. Lakini lengo la nne ni kuongozwa na Roho Mtakatifu kunakotokana na kuwa na ushirika binafsi, ushirika binafsi.
lililofuata
Lengo lililofuata ni kufunguliwa macho yako.
ni
Lengo lingine nikakwambia ni kuliandaa kanisa juu ya unyakuo, na nikakupa na kifungu Warumi 13:11 anapozungumza saa ya kuamka imewadia, kwa kuwa wokovu wetu uko karibu kuliko tulivyoanza kuamini. Lile neno wokovu anaozungumza pale
sio kumpokea,
sio kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini wokovu anaozungumza pale unyakuo, kanisa kutengwa na dunia hii, kanisa kuondolewa duniani.
ni unyakuo.
Na nikakwambia hilo jambo litakuwa ni kufumba na kufumbua, na nikasema ni moja ya matukio makubwa kwenye kalenda ya Mungu, ambalo hili tukio liko karibu sana kutokea sasa. Na ndio maana kanisa lazima liandaliwe, lazima liandaliwe, lazima liandaliwe. Wale watu walioandaliwa ambao wana ushirika binafsi na Roho Mtakatifu na wanakaa wanaishi maisha ya usafi na utakatifu, watajua, watajua, watajua kabisa. Ile siku haitawapata kama mwivi, watajua. Kuna ishara ndani yao, kuna indicator zitaonyesha ndani yao kwamba sasa unaondoka. Kama ilivyokuwa kwa Eliya wakati Mungu anataka kumuondoa, alijua. Kama inavyokuwa wacha Mungu wazuri wanapokaribia kuondoka duniani, yani kuachana na hii miili, wanapokufa, wanajua kabisa kwamba saa ya kuondoka imefika. Anaanza kutengeneza na mazingira fulani fulani, ataanza kuacha maono na akisema kabisa muda wangu umekwisha. Wanajua. Kwa na habari za unyakuo wako watakaojua kabisa kufumba na kufumbua, kabla ile kufumba na kufumbua haijatokea, watajua kwamba dakika hizi, masaa haya, chochote chaweza tokea kuanzia sasa. Amen, amen. Na uzuri wake watasikia ile tarumbeta, wataisikia. Lakini wengine wale ambao wamelala watakuja kuangalia TV. Nilikwambia kwa sababu kuna waandishi wa habari nao watakuwa wamebaki. Kwa hiyo itabidi watangaze kwamba kuna jambo limetokea, kuna vitu vimetokea. Nilikwambia jana. Lakini nikakuonyesha pia sababu nyingine ya msingi ni kufikia kiwango cha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Changamoto kubwa leo ndani ya kanisa la Mungu na kwa wanadamu wote ulimwenguni, dhambi ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Dhambi, kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi ni changamoto kubwa, sio kwa wahubiri, sio kwa watumishi wa Mungu sisi, sio kwa mtu yoyote yule. Dhambi imekuwa ni changamoto kubwa.
Yesu alishatengeneza mazingira ambayo yanaweza kutufanya tukawa washindi dhidi ya dhambi. Kwa nilikuonyesha haya malengo kadhaa ya ujumbe huu, kwa nini Mungu ameuleta kwenye hili kongamano. Amen, amen. Amen, amen.
Sasa
Unisikilize. Fungua Biblia yako kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Andika kama unaandika, na Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Ufunuo tumeshaanza. Ijue nguvu ya damu ya Yesu na ujazo wa Roho Mtakatifu unavyo, ili uweze kupokea uamsho na urejesho. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tunaanza na nguvu ya damu ya Yesu. Ijue. Nilikwambia unapoandika hili somo pale, ijue nguvu ya damu ya Yesu, unaweka mkato alafu unaweka doti juu kuonyesha kwamba ni sentensi iliyokamilika. Maana yake ni kama somo lenye vichwa viwili ndani yake. Amen, watu wa Mungu. Na unapozungumza habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, unisikilize, hakuna uamsho, hakuna urejesho kama Roho Mtakatifu hayuko hapo. Hata pepo lenyewe ili limwachie mtu kabisa, lazima Roho Mtakatifu awepo. Unasema, mwalimu, naongea nini? Yesu alipokuwa akitoa pepo, akawaambia kabisa, nikiwatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine anasema kwa kidole cha Mungu. Anasema nikiwatoa pepo kwa Roho Mtakatifu, mjue ufalme wa Mungu umewajilia. Maanake Roho Mtakatifu anapohusika kwenye kutoa pepo, kinacholipress ndani ya yule mtu ambaye pepo limetoka ni ufalme wa Mungu. Unanisikia ninachosema? Narudia tena. Roho Mtakatifu anapohusika kwenye kutoa pepo, kinachoripress, kinachobadili kule ndani ni ufalme wa Mungu. Ndio maana ukienda kwa waganga wanakuambia mtu huyu alikuwa anapagawa sana, tulipompeleka kwa mganga angalau ameacha kupagawa. Mganga hawezi toa pepo. Unanielewa vizuri? Atanyamazisha vurugu za zile pepo kwa kuingiza pepo lingine au roho nyingine yenye nguvu kuliko ile. Kwa hiyo vinanyamaza. Ile kwamba vimenyamaza haina maana kuna replacement, ni ufalme ule ule umebaki bado kwa yule mtu. Lakini pepo linapotolewa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akihusika, ni ufalme wa Mungu unabadili ndani ya maisha ya yule mtu. Ndio maana unasikia sasa yule mtu anakuambia, sasa nasikia amani, sasa najiona. Hakuna amani kama ufalme wa Mungu haupo hapo. Amen, amen. Unanisikia mtu wa Mungu? Sasa unisikilize vizuri. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake tutamwangalia Roho Mtakatifu kwa undani hapa. Na tutakapomwangalia Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio kila kitu sasa kwenye mambo ya uamsho. Yeye ndio kila kitu kwenye mambo ya uamsho. Amen, amen. Maandiko niliyokuambia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za maono aliyoyaona Yohana, na Yesu akamwambia andika. Amen. Sasa wakati anayaona, anasema alimuona mwana-kondoo katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale Wazee, mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba zilizotumwa katika dunia yote. Huyu mwanakondoo anatajwa alivyokuwa na muonekano wake. Yohana anamuona ameketi katikati ya kiti cha enzi, lakini anaonyesha huyu mwanakondoo alikuwa ni kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba. Lakini wakati huo Biblia inazungumza kwamba alikuwa na macho saba. Alafu anatoa tafsiri pale kwamba ambazo ni roho saba za Mungu, roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu mkono wa kuume wake, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Sasa hiki ni kitabu ambacho kina muhuri saba, na hakuna aliyekuwa amepatikana mwenye sifa ya kukifungua hicho kitabu. Wale viumbe wote wa mbinguni hakuwepo mwenye sifa. Na Yohana anaeleza, ukisoma kule juu, anaeleza kwamba alipoona hakuna mwenye kukifungua kile kitabu akalia, akalia. Ndipo mzee mmoja akamgusa akasema, usilie, yuko mmoja mwenye uwezo wa kufungua hicho kitabu. Haleluya. Akamwambia usilie, maana yake kile kitabu kilikuwa na maana kubwa sana, na lazima kipate mtu wa kukifungua hicho kitabu. Na wale wanaosoma Biblia utagundua unapofungua kila muhuri una maana yake, zile muhuri saba. Mwenye kukifungua hicho kitabu na mihuri yake ina maana yake. Sasa alipopatikana tena, hakuna mtu aliyemletea kile kitabu, akatoka mwenyewe akakitwaa kwa mkono wa kuume, alafu akakishika kile kitabu. Ndipo wale, Biblia inasema wenye uhai wanne wakasujudu, kwa sababu amepatikana mwenye sifa ya kukitoa kile kitabu. Aondolewe kule, ilibidi awepo mtu anayeweza kulipa gharama, na gharama ile kwa lugha nzuri ya kiroho inaitwa kigombozi, yaani kitu kinachoweza kulipwa ili mtumwa aachiliwe huru, awe mali yako. Maana yake wewe unalipa gharama, na gharama yenyewe ilikuwa apatikane mtu mwenye haki ambaye kuzaliwa kwake hakuhusiani na dhambi. Atakapokuwa anaishi hatatenda dhambi, na sio tu kutenda dhambi, lakini damu yake haijaungana na asili ya mwanadamu aliyeanguka. Damu yake sio damu ya mwanadamu aliyeanguka. Damu yake ni special ambayo itabebeshwa mzigo wa gharama aliyopaswa kulipa mwingine. Kama wangelimchukua mtumishi wa Mungu nabii Eliya au nabii yoyote, wangegundua amezaliwa na mwanamke kwa kuhusiana na baba. Huyu lazima ana dhambi ya asili ya Adamu. Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ana dhambi ya asili na ndani yake ingeonekana damu iliyoko ndani ni damu ya mwanadamu aliyeanguka. Sasa kwa Yesu ilikuwa tofauti. Alipokea mwili kutoka kwenye tumbo la Mariamu, lakini damu yake haina mgusano hata na damu ya Mariamu. Oh, narudia. Damu ya Yesu ni special. Ile damu haikugusana na damu ya mwanadamu. Ndio maana mimba yake ilipotungwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni damu ambayo orijini yake ni mbinguni, haina hata chembe ya mgusano Na uchafu wowote. Sasa ikahitajika damu ya namna hiyo ambayo itakapomwagwa iwe na uwezo wa kulipa deni, ilipe gharama. Ndio maana hapa wanapoimba kwenye wimbo, maneno wanayosema, wanasema kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha. Kwa hiyo anataka kutuambia nini? Maana yake pesa iliyotumika sisi kununuliwa kutoka kwenye mikono ya shetani na dhambi sio pesa nyingine yoyote isipokuwa ni damu, damu ya Yesu. Haleluya! Kwa hiyo damu ya Yesu ndiyo iliyotumika kama malipo. Damu ya Yesu ndiyo iliyotumika kama malipo ili sisi tupate kununuliwa. Kwa lugha nyingine, unapompokea Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umenunuliwa, umekubali kununulika. Gharama ilishalipwa zamani sana Calvary. Unapoamini ile damu inaanza kunena kwamba wewe ni mali ya Yesu, nilimwagika ili wewe uwe mali ya Yesu. Haleluya! Unanisikia vizuri? Sasa lazima ufahamu kwamba damu ndio maana saa nyingine nataka nikupe mfano huu. Kuna aina ya maroho tunapoomba maroho, nikisema maroho mnanielewa, roho za mizimu, roho za mashetani. Tunapomwombea mtu, kuna roho ambazo zinakuwa zinawatesa watu sana, zinawanyanyasa watu. Unapozikemea zinasema hivi, tulikabidhiwa. Maana yake ni mali yetu. Na unapozikemea, unapofuatilia kwenye ulimwengu wa roho, unagundua kwa huyu binti au huyu mama au huyu baba kuna vizazi vilipita huko mbele, vilikuwa vimjui Mungu aliye hai, vilikuwa vinaabudu miungu mingine. Kwa hiyo vilijikabidhi vyenyewe, vikakabidhi na vizazi vyao milele viwe chini ya utawala wa miungu. Sasa miungu ni maroho ya mashetani yaliyopewa nafasi ya kuabudiwa kama Mungu kwenye maeneo fulani fulani, kwenye familia, kwenye koo, kwenye kabila, kwenye nchi, kwenye maeneo kadha wa kadha. Lakini ni shetani yule yule, hizo ni roho zake. Mmenielewa vizuri? Hayo ni mapepo. Ninapozungumza roho, nazungumza wale malaika walioasi. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa hiyo unisikilize. Sasa yakishakuwa yamemmiliki, sisi tunaomba kwa jina la Yesu, toka. Yasema hatuondoke, toka, hatuondoke, toka, hatuondoke, toka, hatuondoke, toka, hatuondoke, toka, hatuondoke. Unarudi unamuuliza huyu, umeokoka? Unasali? Ndio, nasali. Kanisa gani? Kanisa zuri tu, nasali kanisa zuri tu, naimba na kwaya. Sasa kwa nini haya nakumiliki? Mtumishi, ni maagano ya kwenye ukoo na nini imefanyika. Sasa unisikilize. Unasimama tena, toka, hatuondoki, toka, hatuondoki. Sasa sikiliza, huna haja ya kujihangaisha hivi. Unaanza kuyasemesha. Nyinyi sikilizeni. Wewe dada, unapenda hayo maroho? Siyapendi, siyataki. Sikilizeni ninyi roho. Huyu dada amewakataa na amemkubali Yesu, na Yesu alishamlipia gharama, na gharama yake ni damu ya Yesu. Sasa unaiachilia ile damu ya Yesu, unasema nainyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu inamdai huyu mtu, ni mali ya Yesu, sio mali yenu, mwachieni. Basi unapoinyunyiza ile damu ya Yesu inaanza kufuta uhalali wa yale maroho. Alafu damu yenyewe kwa sababu ina nguvu ya manunuzi inamchukua yule mdada, inamwambia sikiliza wewe, wewe sio wa kukaliwa na maroho ya ukoo wako, njoo upande huu. Saa ile ile unasikia yale maroho yanasema haya, tunaachia, tunaachia, ana vitu vyetu, ana vitu.
Mnanielewa ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu ilimwagika ili mnunue huyu, na ilipomnunua, angalia Biblia inavyosema, inasema ulipowanunua ukawafanya, sema ukawafanya, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wakolosai 1 ule mstari wa 13 na 14 unasema, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sasa angalia, alituokoa akatuhamisha. Kwa hiyo damu ya Yesu inapomnunua, ilipomwagika kwa ajili ya kutununua, sikiliza, maana yake ilituhamisha. Ilipotuhamisha ikatufanya tuwe ufalme, ikatubadilisha na status kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana ni kijana fulani tu, hata shule hajaenda, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni uzao wa kifalme. Haleluya! Unanisikia ninachosema? Kwa sababu huyu unayemuona hata shule hajaenda, ikiwa amemwamini Yesu, maana yake damu imemnunua. Yesu amemnunua kupitia damu yake. Kwa hiyo amemhamisha, na amemhamisha, amemuingiza wapi? Hajamwacha hewani, amemuingiza ndani, sio nje. Ndani, sio nje. Ndani, sio nje. Ndani ya ufalme. Sasa anapoingizwa ndani ya ufalme, unajua kinachotokea? Ule ufalme unamiliki maisha yake, alafu unamgeuza huyu mtu na yeye anaonekana ni ufalme. Ndio maana Biblia inasema akawafanya kuwa ufalme. Haleluya! Ukisikia mtu hatikisiki, hayumbishwi, vitu vyote vinaweza kuhamishika, lakini sio ufalme wa Mungu. Unanielewa? Kasome kwenye Biblia inavyozungumza. Ufalme wa Mungu hauhamishiki. Kuna vitu vinapaswa kuhamishika, vinaweza kutolewa mahali kwenda, lakini ufalme wa Mungu ukijikita mahali, hakuna mtu wa kuja kusema na utoa hapa. Hakuna mchawi wala mganga wala shetani mwenyewe anayeweza kusema na uondoa ufalme hapa. Haiwezekani. Unanielewa ninachozungumza? Ndio maana sasa mtu akishakubali ile damu ya Yesu ambayo ilimwagika kama manunuzi, ilimwagika kama price, akaielewa kwamba kumbe mimi nimenunuliwa. Yaani ile kitendo cha kuelewa tu kwamba mimi nimenunuliwa, yaani mpaka nafsi yake ikaelewa, akili yake ikaelewa, mimi nimenunuliwa. Kuna mambo hakuna mtu atakayekwambia yakatae haya, mwenyewe utakuwa yakataa, unasema haya sio ya kwangu. Mimi nimenunuliwa, sitaki kuwa chini ya utumwa wa dhambi. Mimi nimenunuliwa, sitaki kuwa chini ya mashetani. Mimi nimenunuliwa, sitaki kuwa chini ya mizimu. Mimi nimenunuliwa, sitaki kuwa chini ya maroho ya kikahaba yanayotesa ukoo. Mimi nimenunuliwa. Sasa unapojua tu namna hiyo, angalia ile damu inadhihirisha nguvu zake. Sijui unanielewa ninachosema? Kwa sababu tatizo sio kusema tu damu, damu, damu. Unajua kilichoko ndani ya damu. Ndio muhimu zaidi. Ndio muhimu zaidi. Ukisikia wanakuambia maroho ya kudai.
Nilikuwa na
Napata kesi moja kule Mbeya. Kuna mama mmoja nafikiri alikuwa anapitia hali fulani mpaka akawa anataka kuchanganyikiwa. Sasa mtumishi wa Mungu mmoja akawa anamwombea. Sasa yule mtumishi akaja akasema, mtumishi, ilibidi nimfuate mtume mmoja nikamweleza hali ya mama yangu. Yule mtume akasema hivi, kwani ilikuwaje? Akasema kuna mtu kule. Sasa anasema yeye yule mtumishi wa Mungu anasema, nikamwelezea kwamba kuna mtu kwenye ukoo alisema tutaona, hamwezi kufanya hivi, tutaona. Kwa hiyo ndiye aliyefanya haya yote yatokee. Asema nilivyomwambia mtume akasema nendeni mkaombe msamaha kwa sababu hayo mambo ni ya ukoo. Sasa akasema naendaje kwenda kuomba msamaha sasa mtumishi? Na mimi ni mtumishi, kwa nimbebe yule ndugu yangu pamoja na mke wangu tufike kwa yule mtu aliyetumia nguvu za giza, tumwambie tunaomba utusamee, alafu yeye awatangazie msamaha.
Ili muweze kuishi maisha ya amani. Alifika mahali pagumu. Asema sasa nafanyeje mtumishi? Unaelewa maana yake ni? Shetani anajaribu kumwambia nina uhalali, huyu ndugu yako ana hatia, ana hivi na hivi. Alafu huyu mtumishi amesahau kwamba iko damu iliyomwagika kwa ajili ya kulipa dhidi ya hatia zote. Kwa sababu kisha sahau namna hiyo, haijalishi unaomba namna gani. Unapoomba, kwa sababu Mungu angalii tu mdomoni kwa jina la Yesu, anaangalia ndani ya moyo. Ndio maana mtu anaweza kusema kwa damu ya Yesu, lakini ndani ya moyo anasema hii damu ndio iliyonunua, hii damu ndio iliyonilipia hatia zote. Shetani, hata kama kuna jambo unaliona kwenye maisha yangu na unasema kwa hili nitamtesa, lakini kumbuka iko damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu aliye hai, kwa sababu ile damu ikija pale inakupa uhalali ambao hukuwa nao. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Biblia inasema akawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa hiyo utagundua mpango wa Mungu tangu zamani ilikuwa ni mtu amiliki, atawale. Na mpaka leo baada ya Adamu wa pili kuja anaitwa Yesu Kristo, baada ya kumwaga damu yake, ile damu inapokununua haikununui peke yake, inakuposition, inakupa nafasi. Na nafasi inayokupa, ni Biblia imesema pale, nafasi ya kwanza ni ya kifalme, nafasi ya pili ni ya kikuhani. Na hizo nafasi zina maana yake. Ukikosa hizi nafasi kwenye maisha yako, huwezi kumiliki wala kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Amen, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa vizuri? Sasa nisikilize hivi na kuendelea mbele ili tuombe. Nisikilize. Unapozungumza habari ya damu, wataalamu wanaweza kujua. Moja ya kitu ambacho wanasayansi wameshindwa kabisa hata kukitengenezea mbadala ni kitu kinaitwa damu. Huwezi kutengeneza mbadala. Damu haitengenezewi mbadala, haiwezekani. Na nitakwambia kwa nini. Kwa wale wanaojifunza masuala mbalimbali labda ya kisayansi na kitabibu wataungana na mimi, kwa sababu damu ina kazi nyingi sana, nyingi sana, lakini baadhi ya kazi chache sana ambazo unaweza ukazifahamu huwa inasafirisha gesi, au kwa lugha nyingine tungesema inasafirisha, sijui Kiswahili tusemaje, gesi ndio hivyo au hewa? Hewa, Oxygen inasafirisha hiyo gesi kwenda sehemu zote za mwili. Damu, nazungumza damu ya kawaida ulionayo. Lakini kazi nyingine inasafirisha chakula kilichovunjwa vunjwa. Sasa wataalamu madaktari wanaelewa, sijui kwa Kiswahili tunahitaji vizuri, chakula kile ambacho kimeshapitia process, na hicho chakula huwa kinachukuliwa kwenye utumbo mwembamba, kinachukuliwa alafu kinaenda kwenye sehemu zote za mwili. Damu inasafirisha chakula. Usije ukasahau haya ninayokueleza, utayaelewa kiroho. Lakini hiyo damu huwa inatumika pia kusambaza joto mwilini. Sema joto. Inasambaza joto wapi? Mwilini. Lakini damu hiyo hiyo huwa inaweza kusafirisha, kuna vitu vinaitwa homoni na vimeng'enya. Sasa vimeng'enya, wale wa manesi hapa ndio wanaweza kutusaidia na madaktari. Kuona ukisikia wanasema damu haifiki mpaka kule chini, kitu gani unasikia? Unasikia ganzi. Na huyu mtu anaweza akakosa hata balance ya kutembea kwa sababu tu kuna damu haifiki kule. Vipi damu isipofika mpaka kwenye ubongo, nini kinatokea? Kinatokeaje? Huyu mtu unaweza kuwa unamwambia
Tikisika takutikisika.
Anakuwa haelewi chochote, si ndio watu wa Mungu? Sasa unisikilize, kwa damu ina kazi nyingi sana, lakini kusawazisha kiwango cha asidi na alkali mwilini, lakini kupambana na magonjwa na vijidudu kupitia chembe chembe. Kuna chembe chembe, wale waliosomaga shule ya msingi walikuwa wanajifunza sana zile chembe chembe mbili, aina mbili, lakini ziko kama aina tatu hivi nafikiri.
Kuna chembe chembe moja zinaitwa chembe chembe sahani. Sasa kwa Kiingereza ukatafute mwenyewe. Kuna chembe chembe nyeupe, si ndio eh? Na kuna chembe chembe Sasa zile chembe chembe nyeupe unakuta zinapambana na magonjwa, lakini ziko kwenye nini? Kwenye damu. Sasa vipi damu ikikosekana? Umeona damu ilivyo? Wewe fikiria siku moja tu damu iondoke yote mwilini mwako, nini kitatokea? Kifo. Kwa nini kifo? Kwa sababu damu ina kazi kubwa. Sasa unisikilize. Shetani amewafundisha watu wake juu ya damu na umuhimu wa damu kuliko namna ambavyo watoto wa Mungu wanajua kuhusu damu. Na hicho ndio kibaya sana. Kwa sababu shetani amewafundisha na watoto wake na watu wake na wafuasi wake wamejua sana kuhusu damu, lakini sisi hatujajua sana kuhusu damu na nguvu ya damu. Sasa unisikilize kwa muda mfupi, kwa sababu muda wetu umeenda sana. Nisikilize. Damu imebeba uhai. Damu sio uhai, ila imebeba nini? Uhai ndani yake. Damu imebeba uhai, lakini kiroho damu imebeba uzima, si ndio? Imebeba uhai. Wale wanaosoma Biblia, Walawi 12 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 12 mstari wa 11. Ukinielewa huku mwanzoni, huko mwishoni hautapata shida sana tutakapokuwa tunaendelea na nguvu ya damu, damu ya Yesu. Hapa nakueleza damu kwa ujumla, iwe damu ya wanyama au damu ya binadamu, imebeba uhai, imebeba uzima ndani yake. Mambo ya Walawi ile sura ya 17, Mambo ya Walawi 17 ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 linasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani hiyo damu, anasema, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Amen. Sasa unisikilize, sizungumzi habari ya upatanisho, nazungumza kilichoko ndani ya damu. Sema kilichoko ndani ya damu, kwa sababu hatuwezi kusema nguvu ya damu kama hatujui kilichoko ndani ya nini? Ya damu. Ukijua kilichoko ndani ya damu, ni rahisi unapoitamka damu, unajua unatamka kitu gani. Sasa unisikilize. Hapa unaona ni Mungu alikuwa anajaribu kuwapa sheria na kuwazuia kwamba wanapokula mnyama wasile pamoja na damu. Kwa nini? Kwa sababu uhai uko ndani ya damu. Na hapa anazungumza, unaona akizungumza anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwa hiyo uhai uko katika damu. Uhai uko katika damu. Narudia tena, uhai uko katika nini? Katika damu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kwa damu yako ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na lugha, maana yake ni sawa na kusema ule uhai uliokuwa katika damu yako ulitumika kama malipo ya kuwanunua watu wa Mungu. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo unaposema damu ya Yesu, maana yake ndani ya hiyo damu kuna uhai. Uhai wa nani? Uhai wa Yesu. Oh my God. Kuna mtu ameanza kunielewa? Ndani ya hiyo damu maana yake kuna uhai. Kwa hiyo kusema kwa damu ya Yesu, maana yake ni sawa na mtu anayesema kwa uhai wa Kristo. Mmenielewa watu wa Mungu? Okay, ngoja nikusomee mahali pengine. Tunapozungumza juu ya damu ni muhimu sana kuelewa hiki. Yohana 6:53 hadi 56, andika.
Hapa Yesu alikuwa anazungumzia juu ya ile sacrament, juu ya meza ya Bwana, sawa eh? Kwamba ukishiriki, ukila mwili wake na kuinywa damu yake, unapokea uzima wa milele. Maana yake anatuonyesha hivi, ndani ya damu yake kuna uzima. Kule kwenye mambo ya Walawi amesema ndani ya damu kuna uhai. Yesu anasema ndani ya damu kuna uzima. Na huo uzima anaosema sio uzima wa kawaida kama kwa damu nyingine. Huu ni uzima wa milele, kwa sababu hii damu sio damu iliyo na kikomo. Hii ni damu iliyotoka mbinguni, ni damu ya Mungu mwenyewe. Kama Mungu alivyo wa milele, na damu yake ni ya milele. Haleluya! Ndio sababu anasema ndani yake kuna uzima wa milele. Sasa nisikilize, ndani ya damu. Kwa nini damu ina uhai? Na kama damu ina uhai, kingine kinachopatikana ndani yake ni sauti ya mwenye damu. Okay, narudia, sauti ya mwenye damu, sauti ya mwenye damu. Damu inapomwagika imebeba sauti ya mwenye hii damu. Fungua Biblia yako Mwanzo 4, Mwanzo 4. Na kuonyesha kilichoko ndani ya damu. Kwa nini tunazungumza nguvu ya damu ya Yesu? Na kuonyesha kilichoko ndani ya damu. Tumalize hapa haraka haraka alafu tuombe. Nisikilize. Mwanzo 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema sijui mimi. Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani Mungu anamuuliza swali na Kaini naye akamjibu kwa swali. Alikuwa ana adabu huyu kijana. Akasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sasa angalia, Mungu anamwambia mstari wa 10, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Yaani Mungu yuko mbinguni, alafu cheki sauti ya damu ilivyo na nguvu. Inatoa kilio ardhini, kinaenda kugusa mpaka kwenye kiti cha enzi. Mungu kila akigeuka anasikia Habili analia, analia. Akinyamaza hivi anasikia Habili analia. Lakini Mungu anagundua hiki kilio mbona sio cha kawaida. Nafahamu Habili akija kwenye madhabahu anavyoomba, lakini hiki kilio kina nguvu kuliko kilio ninachomwonaga Habili akiwa anazungumza kwa kinywa chake. Anapotazama namna hii, Mungu anagundua kilio kinatoka kwenye ardhi, na hicho kilio kimebebwa na damu. Maana yake Kaini amemuua, lakini damu imebeba uhai wa Habili na imebeba sauti ya Habili na inalia mbele za Mungu. Mungu, unajua huu ulikuwa sio wakati wangu wa kufa. Kwa nini nife? Kwa nini ndugu yangu ameniua? Inalalama, inalalamika. Mungu, haiwezekani, nilipie kisasi, nilipie, nilipie, nilipie kisasi. Haiwezekani mimi nife, niondoke mapema wakati sipaswa kuondoka. Kwa hiyo damu inalalamika. Inalalamika kutoka wapi? Ardhini. Kwa nini? Damu inaweza kubeba sauti ya mwenye damu. Kuna mtu amenielewa? Tumeona ndani ya damu kuna uhai, lakini ndani ya damu kuna sauti ya mwenye damu. Sauti ya mwenye damu. Fungua Biblia yako, andika Waebrania 12:24. Waebrania 12:24 inazungumza namna ambavyo damu ya Yesu inanena. Sema inanena. Tena inasema inanena mema. Maana yake damu ya Yesu imebeba sauti, sauti ambayo inazungumza kuhusu mema. Mema kwa watu gani? Kwa wanadamu. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna sauti. Sauti ya nani? Sauti ya mwenye damu.
Achiliwa mahali damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapoachiliwa mahali, maana yake na sauti ya Yesu imeachiliwa pale, na uhai wa Yesu umeachiliwa. Ndio maana ukiachilia damu ya Yesu mahali, cha kwanza unachokiona Roho Mtakatifu amekuja pale. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndio uhai wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Unanielewa? Kuna mtu ameanza kuingiliwa na kitu moyoni sasa kujui. Inawezekana ulikuwa unaitumia tu damu ya Yesu, damu ya sikiliza Bwana. Unaposema tu damu, hadi hivi ninapotamka tu damu ya Yesu, shetani anajisikia kichefuchefu. Nakwambia anajisikia vibaya. Nyinyi hamuelewi, anajisikia vibaya. Hii elimu inayokufundisha anajisikia vibaya. Kwa sababu yeye anachojua ni nini? Anataka usijue kweli. Hii inayokufundisha ni kweli. Kwa sababu ukiwa na damu ya Yesu, usipojua imebeba nini, imani yako kuhusu damu ya Yesu haiwezi kuwa kubwa. Haiwezi kuwa kubwa. Utakuwa unatamka kimapokeo, kwa sababu ulimsikia mchungaji wako anatamka, kwa sababu ulisikia mtumishi anatamka. Na ndio maana ukitamka kimapokeo, ukisema kwa damu ya Yesu, huoni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Kwa sababu hujui kilichoko ndani ya damu ya Yesu. Tofauti na mtu anayetamka akiwa anajua ile damu imebeba nini ndani yake. Haleluya. Sijui mnanielewa? Umenipata mtu wa Mungu? Kwa hiyo ndani ya damu kumebebwa uhai. Sema uhai. Lakini pia kumebebwa sauti ya mwenye damu. Sauti ya mwenye damu. Unakumbuka unaposema kwa damu ya Yesu ya msalaba, unajua nini kinatokea? Yaani nikitamka kwa damu ya Yesu ya msalaba, unajua kinachotokea? Damu ya Yesu ya msalaba, mapepo yanasikia imekwisha, imekwisha, huyu yuko huru, imekwisha. Nikirudia mara pili, kwa damu ya Yesu, mapepo pia yanasikia imekwisha. Hawasikii sauti yangu, wanasikia sauti ya Yesu saa hiyo, imekwisha. Yanaanza kusema tunaondoka kwa damu ya Yesu, imekwisha, kwa damu ya Yesu imekwisha, kwa damu ya Yesu ime. Hawasikii sauti ya mtumishi tena, wanasikia sauti ya iliyoko ndani ya ile damu. Kama unanielewa, nipungie mkono. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini tumeokoka? Niliwahi kuambia siku moja, kwa nini tumeokoka namna hii? Unafungua biashara yako, lakini watu wanakuja kuacha kinyesi kwenye mlango, alafu mpaka unaanza kutetemeka, unasema hey, yaani hivi wameachia kinyesi hapa, hali yangu itakuwa mbaya. Alafu cheki walioachia kinyesi wanatumia damu za ng'ombe, damu za mbuzi, umeona, na damu za mbwa na za kuku tu. Yaani kaenda kwa mganga kakwendea na damu ya kuku, na damu ya kuku haiwezi kubeba sauti ya kuku, kwa hiyo inatakiwa ibebe sauti ya maneno ya mganga. Ndio maana anaanza, anataka sapoti ya damu. Sasa wewe damu ulionayo wala uhitaji sauti nyingi, yenyewe tu ina sauti. Ndio maana kwenye Waebrania anasema inanena, sio ilinena, sio ilinena, inanena. Maana yake continuous, inanena. Tuko hapa inanena, ukirudi nyumbani inanena, bado inanena, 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 inanena. Aje alichukue kanisa lake. Damu inanena, damu inanena, inanena. Hasemi ilinena wala itanena, inanena mpaka leo. Damu inanena, inanena mema kuliko ile ya Habili. Maanake damu inazungumza. Kunena ni kuzungumza, na kuzungumza ni kutoa sauti. Maanake kama uitumii damu ya Yesu ni sawa na kusema nataka ninyamazishe sauti ya Yesu. Unaenda kwenye biashara yako hutumii damu ya Yesu, ni sawa na kusema nanyamazisha sauti ya Yesu. Kwa lugha nyingine, mko madhabahuni, kwenye madhabahu kama hii, waombaji wa kanisa hilo hamuitumii damu ya Yesu, ni sawa na kusema hatutaki uhai wa Yesu hapa. Sasa angalia, ukisema hatutaki uhai ya Yesu maana yake ni, sikiliza hapo, sijakugusia kidogo, nataka nimalizie hapo tuombe.
Ukisema hatutaki uhai wa Yesu, maana yake ni sawa na kusema hatutaki Roho Mtakatifu, kwa sababu damu ya Yesu ndani yake kuna Roho wa Kristo. Roho wa Kristo ni nani? Ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Mungu. Ndio maana ukizungumza damu ya Yesu, unaposema Roho wa Mungu ni nani, nembo yake inaonekaneje kwenye ulimwengu wa roho? Sikiliza, ukiachilia damu, kawaulize wachawi. Kama hujakaa na mchawi huwezi kuelewa. Kama umekaa na mchawi atakwambia habari ninazokuambia. Ukiachilia damu ya Yesu, kinachoonekana pale sio damu unaoona inatiririka, inaonekana nembo ya vilivyoko ndani ya damu ya Yesu. Hasa nembo ya Mungu, nembo ya Mungu ni moto, na sio moto wa kawaida, ni moto ula. Kwa hiyo unapoachilia damu ya Yesu, kinachokuwa manifested ni moto, ni fire. Ndio maana unasikia tunaungua. Wanaungua nini? Damu ya Yesu iliyoachiliwa imesababisha moto kwenye hilo eneo, moto kwenye mtaa, moto kwenye barabara, moto kazini, moto kwenye mwili wako, moto kwenye macho, moto kwenye masikio, moto kwenye mdomo, moto kwenye mavazi. Kwa nini? Damu ya Yesu imeachiliwa. Hivi wewe, kama kuna kitu wachawi wanaogopa, wanaogopa kufa. Huwezi kuachilia damu kwenye ofisi yako mtu aje anye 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 kabisa. Kwanza atapita wapi? Hawezi pita. Damu ya Yesu imebeba uhai ndani yake. Uhai wa nani? Wa Kristo. Uhai wa Kristo ni nini? Ni Roho. Roho ya nani? Ya Kristo. Roho ya Kristo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Nembo yake mojawapo ni nini? Ni moto, fire. Moto kabisa. Moto. My God. Moto. Yaani ukisema kwa damu ya Yesu ni moto. Ni moto. Yaani ninavyoongea hivi, wewe uelewi hii lugha, lakini mapepo yanaelewa na wachawi wanaelewa kwamba damu ya Yesu ni moto, ni moto. Ndio maana ngome huwa zinavunjwa, mapepo yanasalimu amri, wachawi wanakimbia vikao vyao, wachawi wanakimbia ngome, wachawi wanakimbia vilinge, kwa sababu damu ya mwana kondoo imeachiliwa. Ni moto, ni moto. Oh. Ni moto. Mama mmoja kule Mbeya ni mwombaji, ameletewa perfume na mume wake, ni nzuri, inanukia vizuri, akaishika akasema hakuna kuipulizia, niiweke kwanza, niiombee kwa damu ya Yesu na itakasa. Yeye anajua naitakasa. Sasa unajua damu ya Yesu ukiitamka kwa damu ya Yesu, afu akaiacha pale. Aliporudi perfume naifahamu iko kwenye kopo, imeungua. Kumbe mle ndani wewe unaona ni perfume, kumbe ni maroho. Shetani alikuwa anajua nampata huyu mwanamke kupitia perfume, asijue amekutana na mwanamke ambaye damu ya Yesu inafanya kazi kwenye maisha yake. Ni moto. Sasa sisi tunaitumia damu ya Yesu hata hatuelewi imebeba kitu gani. Tunatamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mbaya sana, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Yesu akasema, anawaambia Wayahudi waliomwamini, mkijua kweli mtakuwa huru kweli. Mkijua, sio mkiomba, mkijua kweli. Sasa ninapomfundisha namna hii, alafu kuna binti hapa anazinduka, ana moyoni mwake anapokea ufahamu, anasema mimi nimeokoka Bwana. Maana yake ninayo damu ya mwana kondoo, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu. Na hii damu huwa inanyunyizwa, na damu hii huwa inanyunyizwa. Hii damu ninapoiachilia, ndani yake imebeba uhai wa Kristo, imebeba sauti ya Kristo, imebeba sauti ya Yesu. Kwa hiyo nitakapoiachilia, ndani kutakuwa kunasikika sauti ya Mungu aliye hai. Mahali ambapo nimeiachilia hiyo Iliyoninunua. Haikukununua alafu ikakaa pembeni, iko ndani. Ndio maana inaendelea kukutakasa usiku na mchana. Unaposema nitakase Bwana, damu ya Yesu inapita, kwa sababu bado unayo ikiwa umeokoka. Ndio maana unaweza ukaitumia kutakasa vitu, unaweza kutumia kutakasa ardhi, unaweza tumia kutakasa chochote. Unajua mapepo yanatafuta mahali pachafu ili yapite, lakini mtu mwenye ufahamu wa kutumia damu ya Yesu, mapepo yatakuwa yakinyanyuka namna hii, yanakutana na moto umekaa, yanakutana na uhai wa Kristo, yanakutana na Mungu amekuzunguka kama ngome, kama ukuta. Haleluya! Jesus. Takueleza kesho vitu vingine kadhaa ambavyo Bwana atakuwa anatuongoza kukueleza. Takueleza. My God. My God. Haya. Damu ya Yesu ina nguvu nyinyi watu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu nyinyi watu. Damu ya Yesu haiogopi kafara zilizotolewa kwa ajili yako. Damu ya Yesu. Ile ni supernatural blood. Sio natural blood. Supernatural blood. Ile ina content zote za Mungu aliye hai. Ina content za Mungu. Haina tu vile nasema chembe nyeupe, sio chembe nyeupe hizi za damu hii ya kawaida. Ile ni chembe chembe za Mungu aliye hai. Na unajua kila cha Mungu kimebeba moto, kwa sababu nembo ya Mungu ni moto, fire. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, nisikilize. Ndio maana ni marufuku madhabahu za makanisani kuwa zina maji maji tu, amekuwa zimeroana roana tu. Lazima ziwe na moto. Kila kitu ni moto, mpaka vinanda, mpaka vyombo vya kuhubiria, mpaka mapambo. Ndio maana ukienda mahali pengine hadi wanaopamba, hatakiwi mtu kupamba kama hajajaa roho, kwa sababu mpaka mapambo yanatakiwa yawe ni moto. Kila kitu ni moto. Yaani mtu akiingia hapa anakuta ukuta ni moto. Kila kitu. Wewe unafikiri kwa nini leo wachawi mpaka anaweza akafika mpaka madhabahuni, analoga madhabahuni kabisa. Mchungaji mmoja alikuta mambo hayaendi, ameamka usiku kwake mapema sana, saa 8, akasema ngoja niende kanisa. Kwa nini mambo yanakuwa magumu kiasi? Anafika kanisani, anakuta mama mmoja yuko kwenye madhabahu, yuko uchi. Sasa milango yote imefungwa, mchungaji amejificha kwa nyuma, lakini kaingia kanisani. Funguo unayo wewe, afu mtu kaingia kanisani. Mchungaji anatizama hivi, afu ni mama anayemfahamu yuko kwenye madhabahu analoga. Kesho mchungaji anasimama hapa hapo kwenye madhabahu, amani iwe nanyi. Rafiki, kwani wanaloga? Damu ya Yesu haijaeleweka vizuri, kwa sababu moja ya kitu kinatakiwa kuwa madhabahuni ni damu. Ndio maana hata Yesu alipokufa msalabani, wakati amefufuka, hakutaka agusane na yoyote, kwanza apeleke damu, afu ndipo aje. Damu ya Yesu iko, damu iko kwenye madhabahu mbinguni, ipo, ameiweka pale kwenye madhabahu. Hamjafuatilia Biblia, fuatilia yule mwanamke wa kwanza kukutana na Yesu. Alitaka amkumbatie, akamwambia no, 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 mwanamke, bado sijaenda kwa baba. Kwa baba kufanya nini? Maana yake alipeleka damu kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu akarudi. Damu iende wapi? Ikakae madhabahuni, kama ambavyo kwenye Agano la Kale, kwenye hema la zamani, damu ilikuwa inakaa madhabahuni. Kwa hiyo damu ya Yesu sio kwamba iko ndani yako tu, imekaa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, iko pale madhabahuni na inafanya kazi. Kwa hiyo kwenye madhabahu zilizoko duniani na zilizoko ndani yako inatakiwa iwepo damu ya Yesu aliye hai. Oh my God. Jesus. Damu ya Yesu. Karabashandarabasi. Rimandarabaka. Lekokondorobusikianda. Damu ya Yesu. Taelewa mbele, kuna vitu nasikia.
Lazima moto utawaka. Hii ni damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Rimandarabasiki rikondorobos. Jifunze kuiachilia damu ya Yesu nyumbani kwako. Karabashanda. Amini, unapoachilia damu ya Yesu ni uhai wa Kristo, ni moto. Simama kwa miguu yako. Rimandarabash. Rikondorobos. Rikandarabashanda. Rikokondorobos. Darabako yandarabas. Rikandarabashandarabakunda. Rikokondorobos. Rimandarabasaka. Rikandarabasukiyanda. Rikokondorobosandarabakoya. Rikandarabasaka. Korabasa yantarabako. Nani anaweza kuzihubiri habari hizi, e Bwana? Hata watoto wako tukaelewa. Risandarabako yandarabasaka. Rikokondorobosa. Tunaonewa hata ambao hatukupaswa kuonewa, hata ambao hatukupaswa kuonewa kabisa. Tunatembea kama watumwa, lakini sisi ni wana wa ufalme, uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani, tulionunuliwa sio kwa damu, sio kwa vitu viharibikavyo, kwa damu za wanyama, wala sio kwa damu za mbuzi, wala sio kwa damu za kuku, wala sio kwa damu za binadamu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Arabashandarabasi, rimandarabasi, rindorobosikiriandarabako, rikandarabasakayanta, rikokondo robosandarabasi, rikondarabasikianda. Hata kama kwenye ardhi za koo tunazotokea kuna damu nyingi zimemwagika na zinapiga kelele, lakini damu yako inanena mema, inanena maneno mazuri kuliko damu zote zilizomwagika. Hata kama kuna madhabahu nyingi zimeinuliwa juu ya familia, juu ya koo zetu, na juu ya watoto wetu, na juu ya ndoa zetu, na juu ya mji, na juu ya mitaa tunayokaa, na juu ya ofisi tunazofanya kazi, na juu ya biashara tunazofanya, hata kama ziko madhabahu za kichawi zilizotoa kafara mpaka za wanadamu, zilizotoa kafara za wanyama, zilizotoa kafara za kila namna ili kuharibu maisha yetu, e Bwana, lakini damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena. Damu ya Yesu na itoe sauti, e Bwana. Damu yako na itoe sauti jioni ya leo. Damu yako na itoe sauti kwenye familia, kwa wanaume na wanawake, kwa watumishi, vijana na mabinti, na watoto na ndoa zilizoko hapa. Ila damu ya Yesu itoe sauti. Funika macho yako, funika macho yako. Nasikia nguvu za Mungu nyingi kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu za Mungu nyingi, na usimshangae jirani yako tunapoenda kuiachilia damu ya Yesu kwenye familia, utaona kinachotokea. Yako mapepo, ziko nguvu za giza zilizoachiliwa kuhakikisha zinavuruga familia, zinavuruga ndoa za watu, zinavuruga hatima za maisha ya watu, zinanyanyasa maisha ya wanadamu. Lakini damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ina jambo la kufanya jioni ya leo, ina jambo la kufanya. Karabasha. Jesus, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Umeelewa kuhusu damu, na wala usipate shida kwa eneo la kwanza hili uliloelewa kwenye utangulizi. Kuna vitu vingi mbele utaelewa, lakini kwenye utangulizi tu huu ulioelewa utaona kinachotokea. Moto hauwezi kutokea mahali alafu mambo yakabaki vile vile.
Lazima kutokee badiliko. Na usishangae na mwenzako anazidiwa, anatapika, nguvu za giza zinamtoka. Wewe pambana na ya kwako, pambana na ya kwako. Kuna watu mpaka vipawa vimeharibika, karama na huduma mbalimbali zimevurugwa vurugwa ovyo ovyo, na shetani anasema nimefanikiwa, nimefanikiwa kuhakikisha kwenye familia hii hakuna mtu mwenye maisha yenye wafadhali. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena ushindi. Haitapita tu kwako, inaenda mpaka kwa watoto. Nyanyua mikono yako juu, fuatana na mimi, na utakuwa unapaza sauti yako, kwa sababu sauti yako ni silaha, silaha, ni silaha, ni silaha, ni silaha. Sauti yako ni silaha, sauti yako. Na ukiona mtu anakwenda chini, wala usiogope, wala usihangaike naye, wahudumu watahangaika naye. Ukiona mtu nguvu za giza zinamtoka, usishangae, wewe endelea kuomba kwa ajili yako. Wengine mnapita kwenye magonjwa, sio magonjwa ya kawaida, ni maonezi tu. Tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Fuatana na mimi maombi haya kwa sauti. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako. Paza sauti yako. Uzima wa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana, nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea na kupomoka kwako, na kunyenyekea kwako. Jioni ya leo Achilie mbele za Bwana, uone damu ya Yesu inachoenda kufanya. Kuna watu wanatolewa kwenye mashimo, kuna familia zinatoka, zinatoka, zinatoka kwenye mashimo na kwenye vyumba vya utumwa na kwenye madhabahu za. Kuna familia zinatoka, maisha yako yanaachiliwa kutoka hapo. Ingia kwenye maombi, iachilie damu ya Yesu kama ulivyosikia, na umwambie Bwana, ninapoachilia damu ya Yesu, moto wako unaachiliwa sasa. Kwa damu ya Yesu aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu kwenye nafsi za watoto wako hao kuanzia dakika hii, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo inaachiliwa. Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha yako. Damu ya Yesu, endelea kupaza sauti, usiogope. Familia yako na watoto wako na mume wako na mke wako wanatolewa. Hayo mapepo ya ulevi, hayo mapepo ya hasira, hayo mapepo ya kichawi, hayo mapepo ya nguvu za giza, hayo mapepo ya umasikini, hayo mapepo ya magonjwa, kuanzia sasa, mapepo ya zinaa, mapepo ya kikahaba, mapepo, mapepo, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, roho za mateso, roho za mahangaiko, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, achia familia za watu, achia maisha yao, achia watoto wao, achia ndoa zao, achia ndoa zao, achia ndoa zao. Moto, moto juu yako, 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 moto, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba kidogo, endelea kuomba, endelea kuomba. Na nitaomba wahudumu mnisaidie. Mtu akipata shida huko mlete hapa. Ninaona nguvu za Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo yanaenda kuachia, mikatale inakatika. Ninaona upako ukitembea sasa. Nyumba za utumwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ikuweke huru. Damu ya Yesu ifungue maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea kidogo. Endelea, endelea, peleka ndoa yako. Peleka, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye uchumi. Achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea kidogo, endelea. Endelea, endelea. Fire in the mighty name of Jesus. Moto, moto wa Roho Mtakatifu. Moto la, moto la, moto la, moto, moto, moto. Moto kwenye afya yako, moto kwenye miguu yako, moto kwa watoto wako, moto kwenye ndoa yako, moto, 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 moto. Uwe huru, muombe kidogo, muombe kidogo dada. Uwe huru, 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 uwe huru. Mungu akumbuke familia yako, aponye na tumbo lako kuanzia sasa. Mungu aponye tumbo lako, hakuna mauti. Mauti naibatilisha. Toka mauti, toka mauti, toka mauti kwenye tumbo hili. Toka, toka, toka. Hautamuua, hautamuua mwanamke, hautamuua kuanzia sasa. Toka, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa mauti, mauti, achia sasa, achia sasa, achia sasa, haya, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Fire in the mighty name of Jesus. Yes, yes. Mshike, mshike, mshike pale alipoweka mkono. Kama una mtoto umekuja naye, mshike mtoto wako kichwani. Mshike mtoto wako kichwani kama umekuja nao. Washike watoto wako kichwani. Kama hawajaja utawataja majina. Mshike mtoto wako kichwani. Mshike mtoto wako kichwani. Hiyo roho ya mauti kemea hiyo. Kemea. Wanasema akiwa anajifungua atakata roho wakati huo. No, impossible. Hatakata roho akiwa anajifungua kwanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. Shetani sikia. Achia maisha ya mwanamke huyu. Achia maisha yake. Toka. Hawezi kata roho akiwa anajifungua. Mshike mtoto wako, mshike mtoto wako. Kama hayupo utamtaja. Kama ni mke wako Familia